Na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutupa neema ya kuweza kufikia asubuhi hii ya leo na siku njema ambayo imependeza machoni mwa Bwana. Na katika siku ya leo tamani tupitie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wale wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kwamba au ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Sasa tunapoongelea katika huu mstari wa Zaburi 34 tunaongelea katika swala zima la ulinzi, na hii inatupa uwazi au kutuonyesha ya kwamba Mungu ndiye ambaye anahusika na usalama wetu, anahusika na maisha yetu, anahusika na kuishi kwetu, kuingia na kutoka kwetu. Na ndio maana anasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wale wamchao. Wanaomcha nani? Wanaomcha Bwana. It means anayemtuma malaika ili kuja kutulinda na kutufunika ni Mungu mwenyewe ambaye ndiye anayehusika na maisha yetu na kila process ya maisha yetu. Sasa tukiangalia katika maisha yetu sisi kama wanadamu, maisha yetu sisi, matumaini yetu na ulinzi wetu, usalama wetu, kwa asilimia kubwa tumevi impact kwenye maisha ya watu. Kwamba mtu anasema kwamba nikikaa peke yangu siwezi nikawa salama. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani baba hayupo. Tumeshazoea kwamba baba akiwepo nyumbani mwizi hawezi akaingia ndani. Na wengine anasema kwamba mimi nyumba yangu siwezi nikaishi bila mlinzi, kwa sababu nisipokuwa na mlinzi watakuja wanyang'anyi wafanyaje? Wavunje milango and then wataniibia. Lakini Biblia inatuhakikishia kwamba Mungu ndiye mlinzi wetu. Maana anasema kwamba anamtuma malaika ili afanyaje? Atulinde. Sasa Biblia inasema kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo ukitaka kupata ulinzi ambao ni wa uhakika, ulinzi ambao hauna mashaka, ulinzi ambao hata leo kesho mtu mwingine akiwa yupo unayemtegemea, unakuwa na assurance ya kwamba hata kama huyu hayupo, lakini nina uhakika kwamba kuna ule ulinzi ambao wenyewe ni permanent, kwa sababu ulinzi wa mwanadamu ni temporary. Leo yupo, kesho hayupo, lakini Mungu yeye anapokulinda, anakulinda kuanzia mwanzo wa maisha yako mpaka mwisho ambapo unakuwa umeondoka hapa duniani. Kwa hiyo acha kuweka imani katika maisha ya watu wengine, lakini hiyo imani ulionayo ihamishie kwa Mungu. Kama ni katika swala zima la usalama katika biashara yako, kama ni katika swala zima la usalama juu ya huduma yako, kama ni katika swala zima la usalama juu ya kila kitu cha maisha yako, embu mpe Mungu nafasi ndiye awe mlinzi wako, kwa sababu tumesema kwamba neno la Mungu linasema kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amefanyaje? Amemwacha Bwana. Ina maana kwamba unapompa mwanadamu nafasi ya Mungu, ina maana kwamba unaupunguza ule uwezo wa nguvu za Mungu kufanya kazi katika maisha yako binafsi. Na ndio maana kuna wakati unaweza kuona kwamba Mungu anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako, na kile kitu alichokifanya ikawa ni vigumu kwako kutambua kwamba hapa nimepopita ni kwa neema ya Mungu, hapa nimepopita ni Mungu, na kama isingalikuwa ni Mungu mimi nisingefanya hiki au nisingepata hiki ambacho nimekipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumaini lako, furaha yako na kila kitu umekiweka kwenye mfuko wa mtu fulani, kwamba ili mimi labda niweze kufanikiwa ninamhitaji mtu fulani ndio niweze kufanikiwa. Ili mimi labda niweze kuwa salama ninamhitaji mtu fulani ili niweze kufanyaje? Kuwa salama. Lakini ujue leo kesho huyo mtu afanyaje? Hayupo. Sasa ukitaka maisha yako yawe ni yenye thamani na yaweze kuwa yenye mafanikio na usalama zaidi katika kipindi unachokuwa hapa duniani, ni lazima ukubali kumpa Mungu nafasi ili awe mlinzi kwako. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kwa hiyo ukitaka kuwa na usalama, ukitaka kupata mema, ukitaka kuwa na ulinzi ambao ni permanent, ni lazima ujifunze kwanza kumjua Mungu ili ujue kwamba ili niweze kutembea na Mungu vizuri, ili Mungu aweze kuwa mlinzi wangu milele, natakiwa nitembeaje? Natakiwa niishije naye ili ule uwepo wake uendelee kuwa juu yangu, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio nguvu za Mungu, na hizo nguvu za Mungu ndizo zinazoachilia ulinzi juu yako kila siku. Na ndio maana akasema kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayefanyaje, anayemtumaini. Anaposema unamtumaini, it means katika kila jambo unalolifanya Mungu ni wa kwanza.
Kabla hujaenda kumuuliza mtu, tayari umerudi kwanza kwa Mungu kumuuliza Mungu, katika hili nafanyaje? Kabla haujaanza kuwaza kwamba kuna mtu anaweza kunilinda, tayari unajua kwamba Mungu ana uwezo wa kunilinda, na ndio maana ananiagizia malaika ili wanilinde katika nini? Katika wakati wote. Kwa hiyo unapoanza siku yako na unapoendelea kutembea katika siku yako, hebu amini ya kwamba ulinzi wa Mungu uko juu yako na umtegemee Mungu, hata kama mwanadamu ambao unaweza kumuona kwa macho kwa huo wakati haonekani, lakini wewe amini ya kwamba Mungu yupo upande wangu, Mungu ananilinda na Mungu akubariki.